Popote pale ulipo msikilizaji wa Bongo Bright TV, karibu sana katika dawati letu zuri la michezo ambalo linakujia kila siku, na zaidi ya yote leo bwana, tunaangazia mashindano ya Kombe la Mapinduzi, hususan mara baada ya timu ya Mlandege kutoka kisiwani Zanzibar hapo jana kuweza kutinga hatua ya fainali baada ya kuwafunga APR ya Rwanda kwa mikwaju ya penati 4-2. Kumbuka ya kwamba Mlandege ni mabingwa watetezi. Baada ya kuibuka na ushindi huo bwana, leo anasubiriwa mshindi kati ya Simba na Singida Fountain Gate. Pengine fainali ya mwaka jana itajirudia ama la, lakini makocha wa timu zote mbili, Abdelhak Benchikha kwa upande wa Simba sambamba na Thabo Senong, wametangaza vikosi vyao ambavyo vitaenda kukiwasha na kupeperusha bendera za vilabu hivyo bora katika ukanda wa Tanzania bara. Tunaanza na wenyeji Simba Sports Club. Bwana, kumbuka Simba na Singida walicheza katika hatua ya makundi na Simba walishinda goli 2-0. Kwa hiyo ni mechi yenye hisani ndani yake, ni mechi yenye kisasi cha aina yake, lakini mpira ni dakika 90. Abdelhak Benchikha ameanza na goalkeeper Ayubu Lakred, nambari 2 ni Shomari Salum Kapombe, Israel Patrick Mwenda ni nambari 3, nambari 4 ni Kennedy Wilson Juma, 5 center ni Che Fondoh Malone, nambari 6 bwana ni Babakar Sarr leo ameanza katika kikosi, wakati nambari 7 hii leo ni Luis Jose Miquissone, nambari 8 ni Sadio Kanouté Putin, nambari 9 ni Baleke Jean, nambari 10 ni Fabrice Ngoma Luamba na nambari 11 ni Leandre Willy Essomba Onana Somba Somba. Kwenye benchi bwana yupo Salehe Karabaka, yupo Hussein Kazi, lakini bila kusahau pia yupo David Kameta Duchu, yupo Ladaki Juma Chasambi, yuko Moses Phiri, yuko John Raphael Bocco Adebayor, lakini bila kusahau uwepo wa Abdalla Hamisi katikati kwenye benchi naye yupo. Hao ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao mfumo ni 4-2-3-1, na katika 4-2-3-1 ya mwalimu Abdelhak Benchikha, acha tuone mambo yatakuwaje. Kwa upande wa mwalimu Thabo Senong bwana, yeye ameanza na goalkeeper wake kama kawaida, Ibrahim Parapanda. Nambari 2 ni Kevin Kijiri mapafu ya mbwa. Nambari 3 ni Gadiel Kamagi Michael Mbaga. Nambari 4 ni Abdul Majid Yahya Isa Mangalo. 5 center half ni BMS Kano. Nambari 6 ni Yusuf Kagoma. Nambari 7 ni Deus Kaseke. Nambari 8 katika mchezo wa leo ni Maruf Shakei. Maruf Shakei ni nambari 8. Nambari 9 ni Elvis Baranga Rupia. Nambari 10 ni leo bila kusahau ni Morris Chuku na 11 ni Duke Abuya. Leo yuko benchi Habibu Haji Kiombo. Pia yuko benchi ya Joash Onyango Achieng, Meddie Kagere Pulu striker, bila kusahau uwepo wa nyota wa zamani wa AS Vita Club Francis Kazadi Kasengu na yuko benchi. Benedict Haule goalkeeper yuko benchi naye, lakini pia Yahya Mbegu yuko benchi ametulia, Bruno Gomes Barroso. Hivyo ni vikosi vya timu zote mbili ambavyo leo hii kitaenda kukiwasha na kuhakikisha nani anaenda kuungana na Mlandege. Mwaka jana Mlandege alikuwa mabingwa watetezi na kuwafunga Singida. Kwa Singida endapo watashinda watakuwa katika mchezo mwingine ambao ni wa kimahesabu zaidi, lakini dakika 90 zitaamua Mapinduzi Cup 2024 nani atatinga hatua ya fainali baina ya Simba na Singida Fountain Gate. Mechi itapigwa saa 2:15 katika uwanja wa New Amaan Complex ulioko pale kisiwani Zanzibar. Mimi ni Double J Josephat Jeremia, nikutakia wasaa mwema kabisa na kumbuka kusubscribe na kulike katika YouTube channel ya Bongo Bright TV.